Nikwambie kitu. Moyo ndio unachagua upendo uende wapi. Na hata wewe unaweza kufanya mke wa pili, maana hata dini inaturuhusu mpaka wake watatu. Sasa naona kama ukisema usijui una uoga au na nini, sikuelewi. Nikutoe tu wasiwasi.
Ananipenda, ananijali, nikitaka mafuta ananunulia, nikitaka za kusuka ananipatia, nikitaka za chakula kama kawaida.
Ah, wadai. Umepata, umeogota. Kama nakuona vile. Wadai. Ndio nimesikia tena nataka kuolewa.
Mwanaume ndio huyo.
Nataka kuolewa.
Na wewe kwanza unamjua.
Wewe mwanamke, mbona una aibu? Njoo kwanza hapa. Mbona una aibu?
Nusra, subiri.
Umalaya tu.
Yaani ndio tunaambia ndani yako.
Nusra, subiri.
Yaani hapa kila kitu nimeshaona. Maana unipendi mimi.
Nusra, haimaanishi.
Mbona una aibu mwanamke?
Nisikilize.
Nimekuwa nini baba?
Haya yanamuhusu ni Nusra na mwenye nilikuwa naye.
Sasa usipanishi maneno, usipanishi hasira.
Kwa sababu ni rafiki yangu, ni rafiki yangu.
Hayakuhusu.
Yanamuhusu, hebu shusha kidole kwanza. Yaani
Wewe nisikilize, nakuharibu sasa.
ukamharibu nini?
Nisikilize Nusra, nisikilize.
Niharibu mimi kwanza ndio mharibu hapa. Nikusikilize nini?
Mimi ndo nataka kuoa, ni wewe.
Sitaki kusikiliza hata kidogo. Yaani unanichiti kabisa naona.
Mchana kweupe unamchiki rafiki yangu.
Nawe dada ona. Shika heshima zako.
Ona macho yamemkauka.
Unanisikia vizuri?
Nusra.
Mwanaume wangu mkome na mkomae.
Nusra, nisikilize. Na ukiendelea kuongea nitaenda.
Hausikia hata aibu.
Unataka uende.
Nadhani nikienda wewe ushahidi utaupata. Sio kama mnanielewa.
Wewe unakosa nini?
Wewe na kuhusu nini?
Wewe unakosa nini kwa huyu?
Na wewe na kuhusu nini?
Sababu ni rafiki yangu.
Anakosa kwa ni rafiki yangu.
Kwa hiyo unanisikiliza mimi, unamsikiliza rafiki yako.
Ah, nimeshachoka. Hivi kweli nimeona hapa.
Umechoka eh?
Nimeshachoka.
Umechoka? Twende zetu.